Kistumai Ladi na hii ni Moz Public TV na leo tuko naye hapa Tuse, na ni mtu mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani. Katika wale maproducer ambao wamefanya vizuri mwaka huu tumemwona ni namba moja. Tukaona tupige naye story kuhusiana na ubunifu ambao amekuja nao mwaka huu. Tumemfuata mpaka kazini kwake na kama unavyoona mazingira ndo haya hapa. Ngoja tupige naye story afu mengine atafuata. Brother, mambo inakuaje?
Poa poa. Nashukuru Mungu.
Ndio, labda watu wanaweza kutaka kufahamu kwa majina labda.
Okay, mimi kwa jina naitwa Tuse WhatsApp Baby TWC Quality Man.
Ndio. Labda hii The Quality Man imeanza lini? Labda tumeisikia tumetrend muda huu au mwaka huu kwenye ngoma zetu nyingi.
Okay, The Quality Man tuseme mimi niko majina kama sita hivi. Moja Tuse WhatsApp, Tusi WhatsApp Baby, The Quality Man. Yeah, hayo yote majina yangu. Lakini nilianza kazi kabla sana, toka 2013 hivi. Kwenye simu afu nikaja kuvuka paka upande huu. Yeah, tuseme majina niliteua tu nikasema kwa majina yangu kuna baadhi ya majina kama mimi producer na mengine yawe kama ofisi yangu. Ndio hiyo ofisi yangu nikipata jina The Quality Man. Yeah.
Oh, vizuri sana na labda Tuse alisomea wapi, alijifunzaje labda vitu kama hivi ambavyo anatufanyia vitu vizuri hapa nyumbani?
Saa siku zote huwa wanasema kipaji cha mtu huwa kinajionyesha. Ni kwamba mimi nilianza kufanya kazi yangu kwenye simu, sikuwa nafuata issue yoyote ile. Yeah, maana nilijaribu kwenda kwa watu wengi sana, walinipiga chini, walinikataa. Nikaona basi poa, nisije nikaharibu mazingira. Yaani nikafocus. Baada ya mimi kupata PC, vitu vyote nirahisisha, maana kwenye simu ukiwa na simu na ukiwa tumia kwenye simu, japokuwa kwenye PC vitu tofauti, lakini lazima tu utajua. Nilifanya kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka huu, na sasa hapo kuna miaka zaidi ya 7. Na kama una akili kabisa unajua hapa mimi lazima utakuwa umeelewa. Yeah.
Oh, tukiachana na yale mambo labda ya kufuatilia mtandaoni, ni mtu gani labda unakuwa na ukaribu naye, labda kitu kikikushinda unamkimbilia anakuonesha?
Yeah, maana sisi maproducer tuseme maproducer wote duniani hatunaga ubinafsi. Ukiwa na shida kitu fulani unamcheki producer yote tu anakuelekeza. Yeah. Mimi kama mimi hapa ninaweza kuwa na shida, nika face source, nika face sound, nika face pad, nika face na mpaka hata namba za nani za maproducer wakubwa Tanzania kama Stukizi, Liza, huyu producer P, nani zote nazo. Nikiona hii hali kwangu imekuja ngumu, napiga tu simu ama na check WhatsApp na test, afu baadaye ananiambia tu maelekezo, mambo yanaisha. Yeah.
Labda hamna malipo yoyote, unajua kazi za siku hizi, labda ukinicheki na kuambia mwanangu ufanya kama vocha hapo nini.
Sasa kwenye kazi zetu asilimia ndogo sana ni bure, lakini nyingi sana ni hela, maana yeye mpaka kutumia kile kitu yeye amekinunua. Sasa kutumia, anajua kile kitu wewe lazima kitakuingizia hela, lazima atakuomba hela, utatoa. Yeah, kuna vitu ambavyo kama ushauri unaweza kupewa bure, lakini swala la vitu kitu kukupatia ni ngumu sana kukupa bure mpaka ununue. Yeah.
Ndio, vizuri sana. Labda producer gani wa hapa nyumbani una ukaribu naye sana, tukiachana na wote au labda mnazoeana, lakini kuna ule mmoja ambao unasema da, nikikosea kitu chochote ama nikikosa kitu chochote na mface kwanza mtu fulani.
Yeah, kwa sisi maproducer cha kwanza sisi tuna umoja. Tuna umoja. Maana ukiniona mimi ni kama umeona sound. Ukiniona mimi ni kama umeona Alex, ni kama umeona Eze Marabi. Tuseme kwa sasa hivi ambaye nipo naye tumeshirikiana naye sana. Kwa sasa hivi tuseme ni Spedi, lakini kwa wote tupo nao vizuri. Yeah.
Labda ni kipi ambacho unajifunza kutoka kwa Spedi, labda kwa ushirikiano wenu?
Kwa mimi na Spedi masuala productions tunaongea tu, lakini sijifunzi kwake wala anielekezi, bali tu ni masuala mishemishe ya akihitaji kitu kwangu na mgei, na mimi nikihitaji kitu kwake nachukua, lakini sio production tunashirikiana tutengeneze kitu, hiyo haijatokea. Yeah.
Labda ni changamoto gani sasa ushakutana nayo labda kwenye kazi yako unasema hii sitokuja kuisahau kwenye maisha yangu?
Changamoto zipo nyingi, mfano kama wasanii. Kama wasanii ukuta hajafanya zoezi, anategemea hajafanya zoezi huko afu aingize vocal. Unaona, unakuta ananipotezea muda afu ananisumbua sana. Mara unamuelekeza hapendi kuelewa. Anataka kile ambacho amekifanya, amekiandika yeye ama kile ambacho amekiandaa yeye ndio akifanye. Yeah. Na masuala ya mengi tunakuta mara vitu vinazima bila mpangilio, unakuta hakuna tatizo yoyote, unakuta kinazima tu. Yeah. Yote changamoto, ila huwa tunavumilia tu. Yeah.
Vizuri sana. Na labda kwa upande wa wasanii sasa, ni msanii yupi ambaye ashakujaga hapo ukasema yani fulani akiingia tu waga ana mambo mengi, labda muelekeze mambo mengi, yani akiingia amefanya mazoezi, anaingia na achia moja kwa moja, labda kunaweza kuwa na maboresho madogo, lakini yeye akifika ni kuachia moja kwa moja na sepa zake.
Yeah, maana siku zote wanasemaga studioni sio sehemu ya kula ugali wala kutumia msosi, maana ukifika tu mlako lazima utakosea, lakini Kuna baadhi ya wamoja huwa wanaweza wakakosea sana na wengine hawakosei sana. Yeah, ila sio vyema sana producer kusema mtu yeyote, ni makosa kwa sheria zetu, maana utakuwa unamdhalilisha wala utakuwa unamshusha brand yake. Watu ni hisi yetu sisi, hata ukikosea wewe siwezi nikakutaja kabisa. Yeah.
Vizuri sana. Labda ni msanii yupi ambaye akija hapa tu wewe ni moja kwa moja unampa ratiba? We kama ni wewe, hata kama ulikuwa na watu wengi unamwambia wewe subiri, ndani ya dakika 10 utakuwa umemaliza.
Mimi blaza, nisikufiche, huwa mimi nikifanya kazi sijaligi cha brandi wala cha msanii mkubwa, hamna. Mimi kama mimi, mtu yeyote yule anayekuja kwangu kufanya naye kazi kwangu huwa namthamini, haijalishi ni underground, hata akiwa nani, kama ratiba ipo haitokuwepo, wala ule mtu asifike wakati wake ama muda wake ambao nimempangia, ndio hapo nasema bila subiri utaingiza. Lakini ikiwa eti muda upo na jamaa amefika, hata kama una brand kiasi gani, utasubiri mpaka amalize kuimba ule mtu. Kama hajamaliza basi utabidi urudi. Maana mimi sijaligi una brandi wala una brandi. Cha msingi tu ule ambaye ana brand anipatia hela, ule ambaye ana brand anipatia hela, nyote mtanipatia hela. Sawa, sio eti kisa una brand ndo ni mmoja nimwambie eti amna, ama ni baada ya dakika 10 utarekodi. Labda nikiwa sina kazi wakati huo ninaweza nikamwambia.
Ndio.
Yeah.
Ni kipi labda ambacho unakipendelea kwa wasanii wa hapa nyumbani wakifika hapa studio?
Kuna baadhi ya vitu navipendelea, wananifurahisha. Yeah, wananifurahisha na pia wanasababisha nizidi kuimprove kwenye kazi zangu. Maana bila wenyewe singefikia hapa. Yeah.
Ndio. Vizuri sana. Na mpaka muda huu Tuse au The Quality Man tunakuona una trend hivi, unajua ni nini kinasababisha labda watu wapende ngoma zako labda?
Kuna kitu kinatoka touch. Touches unakuta mfano mimi nikigusa track ya mtu, kuna vitu ambavyo mimi huenda huwa naviweka, wengine wao hawaviweki, wanapendelea. Na huenda kuna sound yangu ambayo wenyewe wanataka, wala mabadiliko yangu unakuta wanasikia, mbona huyu sio kama yeye, lakini jingo ni ile ile. Unakuta yana mabadiliko, unakuta mtu anakuja kwangu na mimi nataka nifanye na yule ili nisikie kuna nini kwenye track yangu, atafanya nini kweli, atafanya zaidi ya huyu. Unakuta anakuja kwangu asikize, nikimfurahisha basi itabidi azame na mimi.
Ndio.
Yeah.
Album ya Fighter labda ulihusika mle ndani?
Mimi nimehusika. Nimehusika kuna track zake kadhaa hivi mimi nimehusika. Yeah. Track nyingi tu nimehusika, ila sijui kama ni ngapi, maana alipia kwenye studio nyingi, ila mimi nimehusika kwenye track 3. Yeah.
Ndio. Kati ya track ambazo umehusika ni kipi ambacho labda ulifurahia sasa we, melody ama nini za Fighter?
Ni sawa, Faira ni mwimbaji mzuri, wala una usumbufu, pia ni mtunzi. Yeah. Mimi nimefurahi maana track zote ambazo alifanya kwangu hajakosea, amenifanyia haki kabisa.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na labda ile touch ambayo umetuambia mlezi, kuna ubunifu fulani ambao umetuongezea ama tusubiri tu ladha ni ile?
Ni kwamba mle amepewa maproducer wengi na akiposti zile ngoma utasikia mambo yangu na mambo ya wengine, utajua tu huyu hapa ni Tuse, huyu hapa ni fulani. Na kama zimelingana basi itakuwa ni furaha, maana sote tunafanya kazi nzuri.
Ndio.
Yeah.
Hivi unaamini kwamba maproducer ambao wanaharibu ngoma za watu labda wanakuwa wamejifunza ama wanakuwa ni kujaribu?
Sawa, wanasema siku zote kuharibu, huwa hakuna producer ambaye anaweza kataka ngoma ya mtu iharibike. Maana nikiharibu ngoma yako, cha kwanza hapo naharibu kazi yangu. Maana kazi yako ikitoka kwangu ikienda kwa mtu mwingine, ndo nani, ndo tuseme inaashiria jamaa anapendelea. Sasa ile sasa mimi sitaki. Mimi nikiona leo sipo vizuri, hata kama ngoma yako bosi wako analalamika ngoma uipate leo, mimi nakuomba radhi. Kama ni magoti nakupigia zamangu samahani, leo sipo vizuri. Naomba tukanseli, tupange siku nyingine. Maana ni ngoma yako nikitoa mimi sipo vizuri, ngoma kule itaenda kuharibika na mwisho wa siku wewe utakuja tena kwangu utanikimbia. Sasa kwa ajili ya kulinda uteja wangu na kulinda kazi yangu, itabidi ngoma nistopishe kwanza. Nikitoa imeharibika vile, kwa upande wangu mimi naumia, na ndio maana mimi siwezi nikatoa ngoma imeharibika. Nikiona haijakaa vizuri, bora ni cancel.
Ndio.
Yeah. Ila kwa wale ambao wanatoa ambao zinaharibika, basi wale pale sijui kama wanategemea nini kuhusu mbele. Yeah.
Ndio. Labda wewe kwa upande wako msanii amekuja tu, yani hata huja mix nini, anakuambia nipe audio yangu hivyo hivyo, kuna kitu nataka kufanya usiku wa leo.
Sasa kuna kitu ambacho kinatoka lafu. Lafu ni tuseme lafu, tuseme tafsiri lafu ni uchafu. Ila lafu watu wanavyotafsiri ni kwamba ukimaliza kuimba muda wa kumix kama haupo, itabidi producer kuchomelea rafu kwa ajili ya kwenda kusikiza nyumbani. Sema hapo kuna matatizo wala kuna makosa, ama unaweza ukashuti nayo ile ukasubiria nzuri ambayo ipo really. Ukimaliza kushuti alafu unaenda kuchukua ile ambayo ipo really, una mgide ile labda kwa hapo unaweza nikamgei. Lakini akidate nipatie hivyo hivyo, mimi naenda zangu, mimi siwezi nikampa. Wala nipatie kwanza demo aende aende nayo huko, afu mwisho wa siku akirudi aje apate ikiwa really. Yeah.
Hivi labda kuna siku ushamfanyia mtu kazi labda akakuziria kwamba umeniharibia, yani akakuachia na ngoma kabisa?
Mimi kwa upande wangu kweli nisikufiche, au mambo hayajawahi kunitokea.
Yeah, hajawahi kunitokea. Ila changamoto ni nyingi sana kwa wasanii. Ila bahati nzuri huwa ni waelewa. Na kama hajanielewa, mimi bora kazi yake ni stopishi na simpatie, bora nimpatie hela yake arudi nayo. Kwa sababu najua nikimpatia ile kazi kule mbele ataniharibia jina. Bora nirudishie hela yake kabisa aende nayo. Yeah.
Kwa kufuatana na hicho sasa, hivi labda mtandaoni ama mitaani hujawahi kukutana na comments za watu wanasema Tuse ameharibu hii ngoma?
Mimi kwa kweli maana mimi huwa si mtembeaji sana. Sitembeaji sana. Iwenda wakasema, maana kwenye touch yako huwezi kukamilisha kila mtu. Kuna wengine wanataka iwe hivi, wengine wanataka iwe hivi. Wewe unafanya kila ambacho unaona una feel. Sauti inataka nini? Sauti inataka nini? Ama msanii anataka sauti yake iwekewe nini? Sasa ukuta msanii anataka hichi, wengine watu, baadhi ya watu wanapenda, wengine hawapendi. Maana track yako ama wewe mtu mmoja huwezi ukapendwa na watu wote. Lazima kuna watu watakuchukia. Yeah.
Vizuri sana. Na mpaka muda huu labda una kipi cha kuwashauri wasanii wakija studio waje wamejipangaje labda?
Sasa cha kwanza msanii anatakiwa aandae melodies. Atunge, ajue mimi huku naenda kufanya nini. Ushaelewa? Sio naenda tu kisa umepata hela naenda studioni. Hiyo hapo kwa upande wangu mimi huwa sipendi. Yeah. Sasa unaweza ukafanya una shida zako za fedha ukafanya. Lakini kwa upande wangu mimi nikiona mtu yuko hivi naelewi. Kweli mimi kazi naweza kufanya na wewe, lakini kwa upande wangu mtu umenichukiza. Na wale kazi yako mimi naweza kaistop nikwambia rudi kwanza ukafanye zoezi afu uje tena. Yeah.
Vizuri sana. Na labda mwaka huu unaona unafanya vizuri, ni kipi ambacho labda unategemea sasa kwa mwaka huu kutokana na unavyofanya vizuri na unavyoaminika na wasanii?
Mimi cha kwanza nataka tu ni pambane ili mradi size yangu ama izidi kuzidi kuendelea mbele na wala isishuke, maana ikishuka nitakuwa nimepoteza vingi. Yeah, nataka iendelee na pia nisiharibu kazi yangu, bali Mwenyezi Mungu anijalie nizidi kufocus na harakati zangu. Yeah, sina issue OTT nitoke namba moja, no. Kwa upande huo ni mbaya sana, ila inawezekana, nataka iwe hivyo, lakini siwezi nikapendelea sana niseme hadharani. Ni kitu kipo ndani ya moyo wangu na focus ili nifanye kitu gani mbele. Yeah.
Vizuri sana. Labda neno moja tu kwa mashabiki zako, labda Tuse uko mtandaoni, labda unapatikana kwa majina gani, labda wa Facebook, Instagram, YouTube na mambo kama hayo.
Sasa mimi YouTube napatikana kwa Tuse Pro. Tuse Pro, ila Facebook napatikana kwa Tuse Skabwe. Yeah.
Ndio, vizuri sana. Ngoja niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakie siku njema.
Asante sana.